Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa. Nikukumbushe tu kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu pendwa. Labda nikuambie kwamba hivi karibuni tumeona HARMONIZE amebe nominated katika kuwania zile tuzo za MTV. Na tumeona ni mara nyingi tu wasanii kutoka nchini Tanzania kama Alikiba, Diamond Platnumz pia walishawahi kuwania tuzo hizo na wakafanikiwa kupata. Sasa kwa mwaka huu ni HARMONIZE ambaye ndo anaiwakilisha nchi ya Tanzania. Sasa tumeona ni watu wengi wakimpromote ili HARMONIZE aweze kupata kura nyingi na ili aweze kupata ile tuzo. Lakini pia tumeona Clouds walikuwa hawapigi nyimbo za HARMONIZE, hawashare kitu chochote kinachohusiana na HARMONIZE, lakini tumeona kwa safari hii wameweza kuposti picha ya HARMONIZE na kuweza kumpromote. Sijajua, labda kwa sababu kipindi kile alikuwa yuko Wasafi, lakini sasa hivi ashajitoa. Sasa kwa hiki walichokifanya ni ili labda HARMONIZE aweze kuongeza bifu na Wasafi au imekuwaje? Lakini pia tumeona Wasafi page katika Instagram waliweza kumposti HARMONIZE pale tu baada ya kube nominated katika kugombea zile tuzo za MTV. Watu wengi walishangaa, walisema si huyu bwana ana bifu na Wasafi au imekuwaje? Lakini bwana, iko hivi, unajua hii tunzo ni ya Tanzania, kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaingia katika ile logo ya HARMONIZE kwa chini pale ameweka linki ambayo unaweza ukampigia kura kupitia pale. Lakini pia kwa wewe unalionaje hili Clouds na Wasafi kumpost picha yake na kumpromote ili HARMONIZE aweze kupigiwa kura? Labda utoe maoni yako uniambie wewe kwa mtazamo wako unaonaje hili. Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pia na kushare ili upate notification za update ambayo tunaziposti katika chaneli yetu. Kwaherini.